The power of God breaks every chain, and through deliverance, what once held you captive becomes your testimony. Deliverance is the evidence that no bondage is stronger than the power of God. When God steps in, deliverance happens, chains fall, doors open, and freedom speaks. The power of God doesn't just comfort you, it delivers you from what was meant to destroy you. Through deliverance, God turns your deepest battles into visible victories. One encounter with God's power can undo years of oppression. Deliverance is proof that God's power is greater than every force fighting against you.
Nataka uandike Ezekiel 28 from verse 3, but unaweza andika from verse 1, but niruhusu nisome from verse 3.
It is wisdom.
That will make you grow financially. Kama unataka kukua maisha ya pesa, you want to become strong financially, you want to become powerful financially, lazima uwe na wisdom. Tafuta wisdom. Hata nunua vitabu zingine usome. Kwanza, there are people here, you are still young. There are women here, you are still young. Niulize wewe, si ulisoma shule? Unajua kama uliwachana na vitabu mahali ulimalizia shule, sasa hapo ndio unaona shida yako haiishagi. Hebu hubiria mtu hiyo kitu, mwambie neighbor, kama uliwachana vitabu vile uliwachana tu shule, yaani vile ulitoka shule ulizitupa na ukaachana nazo, hausomagi tena, wewe uko na kasoro. At a young age, what are you doing? Kama huna vitabu ya kusoma how you can grow financially, kama huna apps kwa simu zenye zinaweza kufundisha, what are you doing? How you can invest? Because inakuwaga vitu tatu: how you can get money, number 2, how you can invest money, number 3, how you can grow your money. Hivyo ndio inakuwa. If you are not learning those things and you don't care, hesabu ndio ulisoma, hesabu ulisoma ndio uweze kusabua pesa. Hesabu hiyo ya hata ile ya find x and what, hiyo haina haja sana. Ya 2 times 3 na plus, hiyo ndio tunataka. Minus and division and dividing and multiplication.
Weka mikono juu, sema kwa damu ya Yesu, chochote imekufa ndani yangu, pokea uhai, pokea uhai. Sema damu yangu, pokea uhai. Nyama zangu, pokea uhai. Mifupa yangu, pokea uhai. Viungo ya mwili, pokea uhai. Miguu yangu, pokea uhai. Mikono yangu, pokea uhai. Kizazi changu, pokea uhai. Pesa yangu, pokea uhai. Kazi yangu, pokea uhai. Fire, pokea uhai kwa jina la Yesu. I speak the life of the blood of Jesus in your life in the name of Jesus. Hey! Hey!
The power of God breaks every chain, and through deliverance, what once held you captive becomes your testimony. Deliverance is the evidence that no bondage is stronger than the power of God. When God steps in, deliverance happens, chains fall, doors open, and freedom speaks. The power of God doesn't just comfort you, it delivers you from what was meant to destroy you. Through deliverance, God turns your deepest battles into visible victories. One encounter with God's power can undo years of oppression. Deliverance is proof that God's power is greater than every force fighting against you.
Inua mikono juu, sema by the blood of Jesus. Sema mahali popote shetani yako na nguvu juu yangu, kwa damu ya Yesu, Yesu nikomboe, Yesu nitakase. Sema legality ya shetani, accusation ya shetani na ikataa kwa damu ya Yesu. Shout amen.
Angalia mtu mwambie leo lazima ukombolewe. Mwangalia neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Wherever there is legality, we use the blood of Jesus. Maana why? Kwa sababu hiyo ndio sadaka iliyotolewa na Kristo. Akaileta akaiwekwa hapo. Ni kama uende mahali shopkeeper mkate ni yake na sukari ni yake. But every time unampea pesa ni zako na hawezi kukuuliza.
Tena nakupakia yeye mwenyewe. Hebu jaribu uende tu mutai mutai pale uchukue. Utafukuzwa hii githimu yote. Alafu ushikwe upelekewe chief. Alafu chief aseme unaokoka na unakubali wewe ni mwizi ama unakataa na umekataa ni mwizi ufugwe. Unasema acha niokoke. Am I talking to somebody? Lakini yule umeshalipa unapewa uende na so Yesu Kristo ako na haki wewe kukupokea, but lazima ujue ni nini yeye alifanya. Maana watu wengi we just ignore how we use the blood of Jesus, how we use the name of Jesus, how we use the word of God. Mahali ya kutumia neno la Kristo, neno la Mungu, hauwezi tumia the blood of Jesus. Na hapa ndio Wakristo, na hapa ndio shida. Maana sisi Wakristo ukishaokoka, bora umeitanishwa na kanisa, you don't care. Na hapo ndio shida. Lazima ukae kwa kanisa mpaka uelewe haya mambo. Na bure usipoelewa, you'll use the wrong method.